Nimefarijika, nimeenjoy goli mbili zao na imani kabisa pale Lupaso, pale Lupaso kwa mara ya kwanza tutachukua kombe kwa kupata magoli mengi kupita maelezo. Na isitoshe Simba Sports, mimi katika kumbukumbu zangu ilikuwa kipindi kile cha miaka ya nyuma klabu bingwa shamba la bibi pale, kipindi kile ndio uwanja wa Taifa. Tushai kufungwa sisi goli 4-0 na Mufulira Wanderers pale pale.
Of course.
Tukaenda ugenini tukapata goli 5-0. Sasa Waarabu na sisi ndo tunalitaka kombe, afu ndo limekuja nyumbani kwetu. Afu tajiri Mo, habari ambazo sina uhakika nazo lakini ndo ilivyo. Nasikia kawaidi bilioni 1.
Bilioni 1.
Bro, nachoomba tu wana Simba tukate tiketi kwa wingi, twende kuisupport timu yetu. Na imani kabisa, na imani kabisa ndo tunanyanyua. Target yetu wana Simba, tukua kwanza wote tumekubaliana tunajenga timu. Fadlu David Guardiola Mwembamba ametufanyia surprise wana Simba, tuna enjoy. Aya yawe tunachukua ndoo. Watu waamini macho yao. Ubaya ubwela umefanya kazi kakaangu.
Pasi milioni kwa namna ambavyo goli mbili mmefungwa lakini mmekuwa na furaha. Hii furaha inatoka wapi licha ya kufungwa bao mbili?
Timu imecheza mpira. Timu imecheza mpira, unaona kabisa ilikuwa ina utamani ule mpira, kila mchezaji amejituma ile kisasa, wachezaji wamepambana kweli kweli. Yaani unafungwa alafu unaona kabisa wachezaji wanautaka ule mpira. Na kule ugenini tulikwenda kwa discipline, hatukutaka kwenda kushambulia kivile. Tulikwenda at least kupunguza magoli, na mashindano kama haya ya Kiafrika mwenyewe nafikiri unaelewa.
Of course.
Mbwa mkali kwao. Kwa mimi nilichofarijika goli chache tulizofungwa na tumecheza mpira mkubwa. Wale Waarabu hawaamini kilichotokea, hawaamini mpaka sasa hivi hasa mashabiki wao. Na imani kabisa, nachoomba tu wana Simba wenzangu, Lupaso kuwe na nyekundu tupu, kusiwe na rangi ya aina yoyote ile, iwe nyekundu tupu, tushangilie mwanzo mwisho, tukopi na kupesti kutokana na mashabiki wenzetu wa Simba Sports waliopata bahati ya kwenda Morocco. Tumeona jinsi walivyokuwa wakishangilia, wameshangilia mwanzo mwisho. Ile ndio inavyotakiwa Simba Sports, watu wote tushangilie kwa staili. Na imani kabisa kipindi cha kwanza tu tutakuwa tayari tushamaliza shughuli yote. Kipindi cha pili tunafanya kuhesabu mipasi kama kawaida yetu tu kakaangu.
Basi milioni kwa matokeo ambayo Simba wameyapata, unahisi ukiwapa ushauri wa aina gani watakaporudi nyumbani waweze kupata ushindi katika mechi ya pili? Mechi ya kwanza changamoto zinazozungumzwa ni nafasi ya ushambuliaji, lakini pia kwa nafasi ya mabeki. Wewe hili umelionaje na unatoa ushauri gani ili waweze kurekebisha katika maeneo haya?
Tuongeze umakini, tuongeze umakini na tuendelee kushambulia. Mimi sipendeleagi mara nyingi kumwingiliaga mwalimu, lakini kwa hili naomba mwalimu anianzie Joshua Mutale SGR. Naona sasa hivi feni liko upande wake. Japo sipendagi kumwingiliaga mwamuzi, nani kocha. Kocha sipendagi sana kumwingiliaga upangaji wa timu. Naona kabisa Joshua Mutale hii mechi inamuhusu. Inamuhusu kabisa, na wale inabidi tuwakimbize mwanzo mwisho. Waijue Lupaso ni sehemu ya aina gani, tuwapeleke pumzi ya moto, na imani kabisa pasi na shaka aina yote tutapata matokeo na tutanyanyua kwapa.
Kelele nyingi ambazo zilikuwa zinasikika ni kwa Leonel Ateba kwamba hakupata nafasi ya kufanya. Simba wamecheza dakika 90 hawajapata shoot on target. Unaweza kuona hii ni changamoto ambayo Simba walikuwa wanaipata hususan kipindi cha kwanza na cha pili.
Ndio mpira jinsi ulivyo. Kuna moja tuliona ulipigwa kama alipiga cross, nafikiri sio alikuwa Kapombe, akachelewa kidogo kufika ikatokea. Kuna moja aligeuka kapiga jamaa kaigonga ikawa imetoka kona, vinginevyo ilikuwa inakula nondo ile inaingia nyavuni. Ndio mpira ulivyo, ni wachezaji wetu. Tuendelee kuwapa support, mimi na imani tutafanikiwa pasi na shaka na yote kaka.
Pasi Berkane wanajua wanapokuja Tanzania historia ya Benjamin Mkapa wanaijua. Ndio maana akawa anapush at least kupata magoli matatu.
Ndio maana yake wanajua, wanatujua Simba ni timu ya namna gani. Na sio wale pekee, Waarabu wote kaskazini sisi tayari tushaikamata, tushai block kwa sasa hivi. Yaani sasa hivi kaskazini, zamani sisi ndio tulikuwa tunaogopa wao. Sasa hivi kaskazini yote inaogopa Simba Sports, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla, wanajua kabisa kwamba Simba ni timu aina gani. Kila Mwarabu ukimwambia bwana unacheza na Simba amini. Berkane wenyewe wanajua kabisa kwamba kombe tayari washaliachia, na ndio maana target yao walitaka mechi waimalize pale pale kwao. Lakini Mungu bwana sio baba Aziza, Goma haijaishia pale pale. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hizi goli mbili walizotufunga. Na imani kabisa kwa mwalimu wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba pale Lupaso na mashabiki wenzangu wa Simba Sports, jinsi ninavyowajua vibe letu mikoani, watu ndio wanakuja, kila mkoa wanakuja.
Asante.
Watatujua kwa nini tulikuwa na slogan yetu ya ubaya ubwela.
Pasi umeng'ang'ania Benjamin Mkapa. Light mechi inapelekwa kule Zanzibar, itamiasiri kwa namna moja ama nyingine?
Haiendi. Itategemea kama watakavyoamua, haina jinsi. Lakini Simba Sports mimi ninavyoiona hii hapa hii, hata akituambia twende Gaza, wakituambia twende Russia, wakituambia twende Ukraine, tunaenda kupiga mpira kama kawaida kakangu, pasi na shaka na yote.
Asante.
Kikosi tunacho.
Kikosi kina uwezo wa kukupa matokeo sehemu ya aina yote. Wewe mwenyewe nafikiri uliona. Morocco kama kwetu, kwao kama kwetu sisi. Wenyewe wameona na waamini kilichotokea. Walilotarajia sio ile walilotitegemea. Hii ndio Simba blaza. Ukubwa wa Simba ndio hapa. Wana Simba tuna enjoy. Pira letu la Simba Sports sasa hivi. Wana Simba tuna enjoy bro. Wazee wa aeroplane sisi hatuna masiala.
Pasimilioni, vibe la mashabiki wa RS Berkane umeliona mara nyingi zaidi. Mashabiki wa Kitanzania huwa wanasubiri kushangilia kwa matukio. Unadhani kuelekea hii fainali nini mashabiki wenzako mfanye ili kuwapa hamasa zaidi wachezaji?
Sipendi kutumia nguvu kubwa sana. Huwa nakubaliji sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Lile goli la kaskazini ambalo ndo linakuaga sana la vibe. Nachoomba wana Simba, lile ndio lile goli letu la vibe. Lile goli la upande wa kaskazini kule. Wana Simba wote nyuma ya goli. Tukitumia vizuri dakika 45 ambazo golikipa wao atakaa upande wetu kule, ile kisawasawa, tumewakosa goli 4 mapema tu. Hicho ndo nachoomba tu wana Simba, vibe tuliendelee.
Bana mimi nampa buku jamani. Shika hiyo.
Kwa kwanza hiyo
Bana, pasi baada ya kuongea hii utapata maji.
Eh bwana, kaongea point.
Pasi tuangalie kwa namna ambavyo Simba imeingia kwenye huu mchezo. Kelele zilikuwa nyingi sana kwamba at least Simba ipate sare ama iruhusu bao moja. Ndo nia ya Simba kwenda nchini Morocco. Kwa namna moja ama nyingine Simba imefanikiwa.
Tumefanikiwa tena pakubwa sana. Namshukuru sana kocha wetu, tumefanikiwa pakubwa sana. Tulipata nafasi, hatukuzitendea haki. Ndio mpira jinsi ulivyo. Ukienda ugenini hutaki kujiachia sana. Watakuja kwetu Lupaso, hawatuamini, hawatuamini. Hawatuamini.
Unaishi kwenye hisia zangu wewe.
Bro, timu nilokuwa nayo mimi, timu hii ya sasa hivi, kwanza sio kaukankuvae. Hawatuamini tutakachowafanyia pale Lupaso.
Malizia neno la mwisho pasi milioni kwa namna ambacho kimetokea leo hii.
Hana chomba tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tiketi VIP B tayari zishakwisha. Ile platinum imeisha, zile za laki laki zimeisha, zilizobakia zile za 7,000 na elfu ngapi, tukate kwa wingi tuje tuisupport timu yetu.
Shukrani.
Tukiwa kwa wingi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani, wana Simba anachoambia.
Pasimilioni, tumalize na hili pia. Kumekuwa na lawama pale ambapo timu moja mnapofungwa. Hii ya leo magoli mawili, nani alaumiwe?
Amna, ndo football jinsi ilivyo. Hamna kulaumiwa kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hakuna kugombania vitu, hakuna kumlalamikia mtu wa aina yoyote. Target yetu ni kunyanyua kwapa. Nachoomba tu wana Simba, hakuna kulaumiwa. Hakuna kulaumiwa. Wachezaji wamepambana, technical bench limepambana, viongozi wamepambana. Isitoshe vile vile na mashabiki wenzetu vile vile waliobatika kwenda Morocco tumeona wameshangilia mwanzo mwisho. Hakuna kulaumiwa mtu wa aina yoyote. Vijana wamepambana, tulichokipata ndio hicho tulichokipata. Watakuja kwetu, mbwa mkali kwao, mcheza kwao tunzwa.
Asante Pasimilioni.
Pamoja pamoja.
Na tunayataka waje, tunawafumua hao, na ubingwa wa mwandishi tunauchukua.
Umeangalia mpira leo hii. Refari kipi amekuwa ni tofauti kwa namna ambavyo maamuzi ambayo ameyatoa?
Ndio nasema kwamba hao ni watu wa fitina. Kweli wametufanyia fitina kwenye uwanja wao, lakini sasa tunawataka kwetu waje, na tutawaonyesha kwamba sisi pia tunajua fitina na tutachukua hilo kombe.
Magoli mawili mmefungwa lakini mmekuwa na furaha sana kama mmeshinda. Ni kipi kinamipa matumaini ama kipi kinamipa nguvu licha ya kufungwa magoli mawili lakini mmekuwa na furaha sana?
Unajua mwandishi, tunaiamini timu yetu. Timu yetu katika Afrika ndo ambayo ina uwezo wa kufanya comeback. Hamna klabu katika Afrika ambayo, wacha Tanzania, ambayo inaweza kufanya comeback. Na sisi ni watu wa comeback. Mimi nasema hivi, hata tungepigwa goli 3 sisi tungewapiga, tutapiga 4 hao. Hata tungefungwa 3, mimi nachekelea na na furaha kwa kufungwa goli 2, kwa sababu naamini kwamba tunakuja kuwafumua uwanja wa Mkapa.
Umeangalia mpira, kipi kilikuwa kitofauti kipindi cha kwanza na kuruhusu magoli mawili? Umeonaje mpira kwa makosa ya wachezaji pengine?
Unajua makosa ya kibinadamu yametokea kwa wachezaji kwa sababu wao walikuwa wanacheza nyuma mwanzo na wale jamaa walikuwa wanakuja kwa kupress. Sasa hapo ndo tulipoumia, lakini hakijaisha mpaka kieleweke. Tunawataka kwa Mkapa, narudia, tunawataka na tunawataka kwa Mkapa.
Almasri mlifungwa mbili. Almasri wakaja Dar es Salaam mkashinda magoli mawili. Goli mbili ni nyingi kwa namna ambavyo fainali ya kubwa kama hii ya kombe la shirikisho.
Mimi nasema hivi, narudia, nilikwambia sio 2, hata tungepigwa 3. Sisi hao wakija tunawapiga nyingi tu.
Shika maiki.
Ukitazama bado mambo hayajaeleweka kuhusiana na uwanja ambao mtautumia kwenye fainali. Vipi ikipelekwa Zanzibar, mnaona mnaenda kulimaliza hili?
Sisi mechi tunataka kwa Mkapa.
Mechi mnataka?
Tunaomba serikali Na viongozi wa Simba, sisi ni wanachama na washabiki wa Simba, tunaitaka hii mechi kwa Mkapa. Hatutaki uwanja wote, uwanja wa tanuri la moto ni Mkapa, na tutamaliza hii mechi kwa Mkapa
Vipi kama itapelekwa Zanzibar, itakuwaje kwa upande wenu?
na haitaenda. Mimi na imani hii mechi haitaenda Zanzibar, hii mechi tunaimaliza kwa Mkapa.
Kwa nini una imani sana na tayari barua kutoka CAF imeshaweza kutumwa kwa Simba pamoja na TFF?
Unajua mwandishi, hao hizo zilikuwa ni fitina zao na walikuwa wanataka kututoa kwenye mchezo, lakini nasema hivi, hii mechi narudia, hii mechi tunaitaka kwa Mkapa.
Ndio tanuru la moto.
Kwa Mkapa kwenye tanuri la moto tunawataka Waarabu. Wametufanyia fitina leo, sisi tuwarudishe fitina zetu.
Tumeona pressure kubwa kwa RS Berkane wakiwa wanaongoza bao 2, huenda walifikiria nusu fainali ilivyokuwa kwa.
Mimi nasema hivi, mimi mbili nachekelea, hata tatu ningechekelea. Mimi hata kama ningepigwa tatu, mimi na uwezo kuwapiga hao goli 4.
Asante sana.
Asante.